Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hello guys, my name is Sumaili Shamu aka Suma. Leo sisi hapa tuko tunawakilisha Tanganyika FC na tunakuja kupongeza kapteni wetu kwa kuchukua jiko ambayo ni shemeji yetu Tunza. Sisi tunataka tuambie tu kwamba hongera bro, congratulations for this moment. It's your thing bro. Na tu pamoja kama familia Tanganyika FC for life.
Yeah bro, labda na.
Kwanza Sport oye.
Oye.
Sport oye, Sport oye.
Oye, oye, oye.
Itikeni vijana.
Oye.
Oye.
Sport oye.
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 Oye, oye. Oye.
Kwa majina naitwa Peni Chuse, almaarufu kama Chuse. Mchezaji wa Tanganyika tena kapteni wa Tanganyika. Kama unavyoona tuko hapa siku ya leo kuja kumwangalia shemeji yetu, pia kumpatia hongera kapteni wetu Sebastien. Sijui kama sasa hivi ashabadilisha jina. Ushabadilisha jina ama bado?
Kamba Manila.
Sebatunda.
Sebatunda.
Tiger.
So amechukua jiko which amefanya hatua kubwa sana kwa upande wa vijana.
Ametuwakilisha.
Ametuwakilisha, naweza nikasema hivyo kuna namna moja ama kivingine. Maana ukiangalia kwenye timu yetu vijana ni wengi sana ambao hawajachukua majiko. Ni tuseme ndo amefungua mlango hivi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kwa hatua ambayo amefanya. Tunatumaini next kutakuwa mwingine, nafikiri ni Suma atakuwa next.
Wewe ndio umesema utakuwa next.
So yeah, ndo kama hivyo, kama Tanganyika FC tuko hapa kusherehekea pamoja na kapteni wetu, na nafikiri tutakuwa hapa mpaka jioni mpaka usiku.
Na mtakunywa sana.
So yeah.
Na sisi bado sherehe haijaanza kwetu.
Sherehe bado haijaanza.
Ndio tunaamka.
Yes, na swali tu upande wako zaidi afu kwa mwingine.
Mimi?
Yeah. Na swali upande wako. Kwa hii hatua ambayo amefikia jiko nini? Ni kitu ambacho ni kizuri cha kumpa hongera. Vipi labda wewe kama wewe captain mwenzio kaishachukua, wewe mpango wako uko vipi? Labda na wewe siku ni siku, ni wiki mbili tatu nne,
Utafika mbali Didas. Unajua kuuliza swali.
Tutegemee nini kwako mzee wangu?
Wajibu wote wawili.
Ndio kwa maana nimesema hivi. Mwanzo nimesema hivi, right?
Yeah.
Yeye ndo amefungua mlango, right?
Okay.
Next unaweza kutegemea yoyote yule. Vijana ni wengi. Niko na vijana wengi hapo. Right?
Didas.
Bro, next ni
Next ni mimi.
Ni wewe?
Yeah. Na huyo siku ya huyu ndo mie.
Yeah, siku moja.
Kama mimi sijaoa tulipatana, mimi nishakuwa ready.
Patana siku moja.
Mimi nishakuwa ready. Niko namsubiria yeye kama mambo yake ikikuwa ready.
Okay.
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Next ni mimi.
Kufunga ndoa au kuangalia
Kufunga ndoa, kuoa, kuna kuoa na kufunga ndoa.
Sisi bado tafuta ndoa.
Yes, kama timu Tanganyika FC
Sasa fa ndoa. Tuko sura kwa of course.
So naweza nikasema kwa heshima kubwa ya kapteni wetu Seba. Unajua schedule yetu tunakuwa na magame kila wiki, lakini tuliahirisha zetu game zote za this week na hopefully hata next week kuna uwezekano wa kuweza kuahirisha game kwa ajili ya kitu kikubwa ambacho amekifanya kapteni wetu Jess kwa kumuunga mkono kivile.
Okay. Yes, vipi shemeji tumemuona lakini Comment zinakaaje?
Tumemuona.
Mtangazaji wewe mwenyewe unamuona.
Sisi vijana Tanganyika hatukwagi tuna sisi hatukoseaji.
Wiki Tanganyika ube.
Wewe unajua wadie vizuri.
Si wewe ndio.
Nasemaje shemeji?
Shemeji kwa sababu Mungu hataki.
Kuna mwingine ambaye ana neno kwa ajili ya shemeji kumpa hongera.
Huyu dogo yuko na neno.
Yani sisi tuna maneno juu tuko na furaha sana.
Okay.
Vua kofia watu wakuone.
Sio msema mpaka kuvua. Nikivua Oh yeah.
Hamna, twende bro, twende.
So mimi nampatia congratulations captain wetu kwa kitu ambayo ametuonesha, ni kitu kikubwa sana. Juu kila siku nilikuwa namponda, siku gani utatuletea kitu? Lakini ndio kitu hiyo kimeingia hapa, yani ni jiko kubwa sana.
Yeah.
Tunakupatia like nakupatia kwanza congratulations.
Na Kifaransa sasa ongea Kifaransa.
Yani ni mfano mkubwa sana.
Una swali kwa shemeji ama una?
Una swali kwa shemeji?
Ah, niko na maswali mengi sana.
Uliza hata moja tu ya chapuchapu hapo. Muulize shemeji.
Niulize hata moja.
Swali moja ya chapuchapu ya.
Hakuna kale hapo.
Uliza, uliza.
Sasa ndio usogelee huko kaka.
No, basi, no, like kusogelea, mimi najisikia furaha sana.
Hakuna shida.
Hakuna, najisikia furaha sana.
Vibaya sana.
Wananiambia niulize swali.
Yeah, hamna noma.
Ndio, sio kwa tazo.
So sio swali. Sio swali, ni maneno.
Okay.
Ni maneno ambayo nataka toa kidogo kuhusu shemeji wetu.
Usia.
Shemeji wetu. Mimi kwa captain wangu namheshimu kama vile captain, lakini ni captain kwangu, lakini kwako ni kama vile mtoto. Nakuomba yani usikue kama vile jiko mbaya, ile jiko nakutanisha, yani akosi sikuwa na dawa. Tuko hapa.
Cha kumfundisha.
Akosi wakishe wala akosi ivishe chungu, bali nakutanisha like sijui niseme aje, juu niko na raha sana, yani niko na raha sana. Nakuomba nichungie captain yangu sawa. Ikiwaza ndio yote ambayo yani niko na auone gisi niko mpaka kigumizi kinakuja, niko na raha sana.
Sawa, asifiwe.
Yo bro.
Asifiwe.
Yaani nasikia raha sana bro.
La kuongea ni lipi?
Ami nini ni usia tu kwa nini kwa captain wetu, ameoa na ukiangalia kila mtu alikuwa na kinini na kihistoria hapo nyuma, like ke background hapo, so kikubwa wa nini wa focus future iko hapo mbele, so basi nini basi angalie mambo yenye yalipita huko nyuma, so ya ndio hivyo tu. Unajua Seba na historia zake, Tunda pia na historia zake, so kikubwa wa wagange ajayo. Shout out kwake, ndio hivyo tu.
Na ufanye uoe naona.
Yeah, okay, vijana wa Tanganyika
Bro, Masia ana neno la.
Masia.
Education move.
Education move.
Una neno gani kwa captain kama captain?
Oh, nasema tu hongera kwa kapteni wangu kwa ajili amefanya jambo la maana sana. Kiukweli ametuwakilisha kama vijana wa Buffalo, afu pia kama timu ya Tanganyika yote hapa, tuna furaha kubwa sana. Na pia nakabisha nani shemeji yetu hapa Tunda, karibu sana kwa familia yetu. Mungu ambariki sana. Na hongera tena kwa ndugu yangu, na pia tunasubiria Suma naye alete jiko yake tu.
Sema tuko nyuma yake.
Wewe si ndo mkubwa hapa. Chuse amesema baada ya hii kuna yake.
Tanganyika FC hawa walikuwa piga mastori. Tunachangamsha tu. Tunachangamsha kwa ajili ya kumkaribisha mgeni.
Aida si. Sisi tuko nyuma yake sisi.
Watu mela mwisho, mela mwisho, mela mwisho, mela mwisho.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Demli.
Demule.
Demli, Demli.
Na pete jina ipendeze.
Okay, Demule. Sawa, niseme tu nashukuru kwanza kwa kupewa nafasi ya kuongea kwa sababu waliona mie ndo Mela ndo hivyo.
Mkiswahili ndo.
Eh? Sawa, niseme tu hongera kwa kapteni wangu tena braza wangu kwa sababu hatua ambayo ametumika ni hatua kubwa sana. Hatua ambayo ametumika ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nimpe tu hongera zake na waishi vizuri, wapate future ambayo
Imeenda.
Imeenda.
Okay.